Kama kipindupindu.
Uchebe, tarehe 8 itakuwaje? Maanake wachezaji wengi wamewaka, kwa upande wa Young Africans wamewaka, lakini kwa upande wa Simba Sports pia nao wamewaka. Ukiangalia kiwango cha Kibu Dennis, watu Dennis wanasema leo kama mchezaji wa Ulaya vile, anapiga mpaka vibao, anaondoka na kosti kama anaondoka mwenyekiti na kijiji chake bwana.
Ngoja nikwambie, umemwona Clement Mzize, Lamine Yamal?
Yeah?
Umemwona?
Nani?
Ngoja, Clement Mzize, Lamine Yamal. Umemwona?
Ndio babu.
Hebu muangalie. Mweke huyo nani? Umemtaja nani?
Kibu Dennis, Cristiano Ronaldo.
Anajua kufuga rasta tu. Anajua kufuga rasta tu.
Kibu Dennis, Kibu Dennis, Cristiano Ronaldo.
Ngoja. Yule anajua kufuga rasta, naomba ni
Sasa mbona sikiliza basi hilo? Mbona ya Yamal watu wamesikiliza? Kibu Dennis, Cristiano Ronaldo.
hivi najua labda kuna kitu kimoja anayemwambia ni Cristiano Ronaldo. Mechi ya 41. Mechi ya 41 kwenye ligi, no goal, no assist. Unamhitaji huyo kwamba ni Ronaldo? Huoni kama nazalilisha?
Kwa hiyo ni uhaini huo.
Uhaini tena kama uhaini mwingine tena mkubwa uliopitiliza. Umenielewa? Zile tungekuwa kama kwetu Ludewa huko Lugalawa, Ludewa huko ndani ndani. Umenielewa? Kuna embe. Umenielewa? Zinaitwa embe dodo. Tunaita embe dodo. Umenielewa? Maana embe dodo unajua unaokota unanyonya. Yaani zikiiva mpaka mwisho unanyonya hivi afu huku unachafuka unachafuta nani unajisafisha. Ndio hiyo unayemuita nani? Kibu Dennis.
Cristiano Ronaldo.
Sio Cristiano Ronaldo, naomba unakosea. Unamharibia mtu. Yule ni mchezaji mkubwa huko. Umenielewa? Umemwona hata jana alikuwa anacheza. Al Nassr na nani? Alikuwa anacheza, umemwona anavyo contribute even if timu yake imefungwa. Lakini mtu anaumia. Sasa huyu mtu ana mechi 41. Mechi 41, no assist no goal. Unamuita eti ndo nani wanasemaga mkandaji. Anakanda mandazi.
Anawakandaga nyinyi Yanga.
Anakanda mandazi.
Yanga.
Ngoja nikwambie bwana.
Mkandaji sana wakanda nyinyi.
Msianze kufananisha vitu vya namna hiyo. Na ndio maana nimekwambia chukua safu yao ya ushambuliaji ni butu. Njoo hapa katikati. Tena na washauri Fabrice Ngoma na Kagoma tarehe 8.
Nane.
Tarehe 8 wasije karudi kucheza kama mchezo uliocheza dhidi ya Azam. Ule mchezo ulikuwa hastahili kumaliza game. Umenielewa?
Ndio.
Kwa mfano wakija kucheza na sisi, sisi ni professional. Umenielewa? Na mwamuzi wa kati atasimama mwenye sifa ya begi ya FIFA. Hata simama huyo ambayo mwamuzi anasema
Simba wanamtaka Ramadhani Kayoko. Wanasema anataka asimame.
Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie.
Arajiga ashavuka level hizo.
Ngoja. Kola hawezi kumtaka Ramadhan Kayoko. Umenielewa? Kola hawezi kumtaka Ramadhan Kayoko. Wanalalamika na wanalalamika. Wakimuona Ramadhan Kayoko, mimi nakwambia naomba, najua kabisa akili zao watang'oa viti. Umenielewa? Watang'oa viti. Sasa nawaambia hivi.
Uchebe, tumalize na hii mzee wangu. Mimi nataka unipangie booster lako kuelekea katika mchezo wa Machi 8. Kikosi hapa tunaanza nyuma mpaka mbele, uwatishe Simba. Panga kwa madao uwatishe hapo.
Ngoja nikwambie. Ngoja sasa nataka nikwambie. Mweke Didi Diarra pale golini.
Moja hiyo.
Muone pale Baka atasimama. Muone Boka. Tunaweka Dickson Job. Umenielewa? Twende hapa mbele. Utamkuta Mudathir Yahya. Umenielewa?
Oya, mtulize mtoto huyo bwana. Oh.
Utamkuta Mudathir Yahya, Max Nzengeli, Hadi Aucho. Halafu sasa nawawekea. Umenielewa? Tunawekea surprise. Huku pembeni tunaomba tumuongeze mtu mmoja anaitwa, nikwambie au nisikwambie?
Bwana unataja kikosi mpaka unamtisha mpaka bubu kule.
Yes. Kuna shoti ya umeme umeiona jana?
Bubu anataka kuongea kikosi hicho.
Yes, kuna shoti ya umeme imetambulishwa jana, umeiona?
Shoti ya umeme?
Imetambulishwa jana, ni hatari. Ni hatari.
Wewe Uchebe. Wewe nani shoti ya umeme?
Ngoja nikwambie, afu tena inakimbia, inakimbia kuliko umeme.
Mama yangu wewe.
Unamjua Ikanga Rombo?
Inaitwaje?
Ikanga Rombo, shoti ya umeme hiyo.
Shoti ya umeme. Simba nao wanasema wana nani, wana transformer sasa.
Baba, ngoja nikwambie, kila ni kipindupindu.
Elimu Mpanzu kibisa wala.
Kila ni kipindupindu.
Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu ni kipindupindu. Mtu jana ameingia amefanya maajabu within 10 minutes. Umenielewa? Ndio maana nimekwambia ile ni shot ya umeme. Haya sasa tunamweka Clement Mzize, tuna Prince Dube huku chini, tunaweza tukachagua moja wapo mnakayo wao watakao muona kwamba ili uafadhali wa mechi uwepo. Sasa nitajie wewe hata wachezaji watatu tu. Wachezaji watatu unaohisi wanaweza kasumbua beki ya Yanga.
Nitajie. Nitajie kama mtamuona.
Elie Mpanzu.
Nani? Hiyo nimeshakwambia kipindupindu.
Elie Mpanzu Kibu.
Tena kule Ludewa kipindupindu kinatokea wakati embe zimeoza. Mwezi wa 3 unakikuta kipindupindu. Ndio hiyo hapo. Nitajie mwingine.
Shukrani bwana.
Hamna. Wewe mwenyewe hadi umeishiwa. Bwana, mimi nashukuru sana. Waambie mapema kwamba wasisahau kwenye ile ambulance inayokuja pale uwanjani wabebe panado za kutosha. Kuna watu wana maumivu watakaoyapata hiyo tarehe 8, tusije tukaanza kuhangaika. Tusije tukaanza kuhangaika. Panado ziwepo za kutosha. Mtu zikipigwa dakika 5 unaenda pale kwenye ambulance, unachukua panado, unameza, unarudi uwanjani.
Shukrani.
Asante.